Kwa Mkapa ni fulu shangwe na hii ni Super TV, nisogezee Yanga yangu na mimi ni Rahma Kasim. Lakini hapa kwa Mkapa kuna jambo kubwa ambalo mwananchi kapata ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Lili Mamako, na hapa nipo na mwananchi Shangwe. Mambo
Tumesikiliza bana. Tumesema kwa Mkapa fulu blaza, mimi nijitambulishe tena.
jitambulishe
Kuna mtu asijue Tanzania hii.
blaza.
Tumesema kwa Mkapa ni fulu shangwe mzee baba. Ndio ile pale. Leo pila ilikuwa ni dogo, nyama nyingi. Watu wamekula mpaka wameenjoy. Kwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania, Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Kaka ameenjoy kweli kweli.
Tuhesabu sasa hadi sasa hivi toka zilipoanza milioni 5 Yanga na milioni ngapi?
Aso milioni ngapi? Yaani hapa sisi tumeweka utaratibu. Hapa kwa Mkapa tunaanzia goli 2 na kuendelea. Tulishachukua milioni 10, usimeelewa? Hii za leo milioni 10. Tunamshugulia Mwarabu.
Tuhesabu kuanzia mwanzo, kwanza milioni 5.
Tumesikiliza mwanzo sasa mzee baba. Tunaanza na Mazembe. Milioni 15 tuweka mfukoni mzee baba. Umeelewa? Tukaja tena mzee baba kule Mali.
Na hawa
Milioni 5 tukaweka mfukoni milioni 20. Tukaja tena hapa milioni 10 tukachukua milioni 30. Huu ndio ukubwa wa Yanga na timu zingine.
Kwa mpaka mnamaliza Yanga anapata milioni ngapi?
Ngoja kwa tutoe taratibu. Tunamwambia waziri wa fedha, andaa milioni 100 weka kwenye akaunti maalum ya Yanga. Yaani kila mechi tunaongeza idadi ya magoli. Leo mawili Mwarabu atakuja pale. Tutapiga kono la nyani. Yaani goli matano kwenda mbele Mwarabu.
Mangapi? Lakini kwa kufunga 2.
Tuna hasira naye, sikiliza we. Tuna hasira naye kwa sababu kule maana yake alituaibisha sisi. Unajua barani Afrika timu kubwa, wenye madaraja makubwa. Tuko Yanga, tuko Raja Casablanca, tuko na Mamelodi. Ndio timu kubwa barani Afrika. Sasa wale wamepiga timu kubwa. Na sisi nakwambia hapa kwa Mkapa hapa ni machinjioni. Anakufa TP Mazembe, anakufa Madunduka Zone FC, anakufa hapa, anakufa Piramidi, anakufa National Rally, anakufa Azam, sembuse Mwarabu.
Nani?
Mwarabu tarehe 18 ameingia kwenye mfumo. Hachomoki.
Kaingia wapi?
Kaingia kwenye mfumo hachomoki. Si kama hawa hapa mzee baba. Hawa tuliwaambia sasa nyie hapa ni kwa Mkapa, si ndio? Hiki ni kipindi cha Kwaresima. Hatuwezi tukafanya mauaji makubwa mpaka serikali kuingilia. Tutachukua tutaweka kwenye mfumo kidogo. Tutaficha hivi. Tukaficha tukashughulikia zile pale. Sasa hivi utasikia viongozi wa dini wanaingilia, watasema kipindi cha Kwaresima Yanga anafanya mauaji. Hatufanyi mauaji mzee baba. Yaani tunapiga taratibu taratibu taratibu. Wana Yanga leo wamepata matokeo, wamepata burudani. Sio pila mzee baba. Tumeudunda mwanzo mwisho, tumeudunda. Sio hatujacheza, tumeudunda.
Lakini kuna muda
Yaani tumecheza mpaka mzee baba, mpaka mimi nasikia raha mzee.
kama Yanga ilipoa hivi
We Yanga inapoa, Yanga inapoa. Hadi Arsenal hapa ya Teta nafungwa sembu sao. Nakwambia hivi, hadi Arsenal ya Teta nafungwa sembu sao hawa zuruaji hawa. Yaani hawa tunawadunda mwanzo mwisho. Tumwambia sasa hivi, mimi namwambia engineer sasa. Naongea kama waziri mkuu wa mashabiki dunia, nimwambia engineer.
Haya mwambie.
Sasa hapa tushaenda robo finali, si ndio hivyo? Tunataka utaratibu. Robo finali mje na jezi mpya. Tena bei elekezi 100,000. Unanielewa? Tunaenda nusu finali. Aje na jezi mpya. Utaratibu wa nusu finali jezi 150,000. Huo ni utaratibu. Mimi ndo naongea waziri mkuu kwa niaba ya mashabiki wote. Mimi ndo natoa utaratibu. Jezi za finali aziandae. Finali tutacheza na mkubwa mwenzetu mzee baba Pyramid, si ndio? Jezi 200,000. Huo ni utaratibu.
Kwa finali anaingia Yanga na Pyramid.
Ndo mkubwa mwenzetu mzee baba. Yaani ndo mkubwa mwenzetu. Sisi barani Afrika daraja yetu nimeshakwambia ni Raja Casablanca ndo mkubwa mwenzetu. Mamelodi na Yanga peke yake.
Laja wale wale waliokuja hapa taifa.
Si ndio hapa mpiga bajaji wale mzee baba? Hao walipiga Zone FC bajaji ndio wao ndo daraja letu sisi. Sio umeelewa? Wao ndio wakubwa wenzetu.
Amuombe mechi, ombeleni mechi na kirafiki.
Sio unaelewa? Nani anaombe?
Laja.
Sisi tumemwomba Arsenal amekataa sembuse Raja. Arsenal amekataa sembuse Raja.
Makolo waambie kuhusu Makolo.
Sasa utaratibu mmoja. Nimekumbushwa hapa taratibu mmoja. Sasa kuna utaratibu ambao umetokea hapa kwa Mkapa, si ndivyo? Hapa kwa Mkapa mama anatoa donge. Kila mechi anatoa milioni 5. Kama mama angesema kila timu inafungwa goli lipe. Mpaka sasa hivi Madunduka washapigwa goli 4. Wameshinda goli hizi.
Hebu hesabu hizo.
Kaka amepigwa na Raja Casablanca hapa goli 3, miguu ya bajaji 3. Si umeelewa?
Endelea.
Amekuja tena ameenda kule amepigwa na Olea goli 1. Goli 4 hizo, si ndivyo? Yeye kashinda, sikiliza kwanza. Yeye kashinda goli hizi. Kwa maana yake chukua 4 toa 2, maana yake unapata ngapi? 2, si ndivyo? Kwa tafsiri yake mama, kama goli milioni 5 anatakiwa alipe milioni 10. Sasa mimi ni waziri mkuu wa mashabiki. Kesho naenda pale Msimbazi. Nawaambia milioni 10 ya mama irudi kwa sababu nyie mnaibisha taifa. Timu kubwa, timu bora barani Afrika kwa hapa nchini ni Yanga peke yake. Inakupa burudani ndani na nje. Si umeelewa? Sio Pia nyanya chungu kama jana. Watu mipanado pale tumekota mikaratasi ya mipanado kudadaki, mipanado.
Na tumelipa VIP jana, tunakula hasara humu ndani.
Blaza, sister.
Watu wanatukana kwa nini unampa mpira Chama?
Jezi shilingi 50,000. Jezi shilingi ngapi?
50,000.
Kiingilio shilingi 15,000. Jezi 35,000 wanapewa na tiketi. Sasa hiyo timu.
Zimeshuka bwana 28 jezi zao za We 28,000.
Na jezi 28 na tiketi. Hiyo ni timu mzee baba. Hapa jana mashabiki wameingia, mashabiki walioingia jana ni 22,000.
Huyu hapo kavaa mmoja yule pale.
Leo mashabiki wa Yanga wameingia 56,000.
Ya, na jana tumewachangia.
Huu ndio ukubwa wa Yanga na timu zingine.
Mazembe hapa ulimpiga tatu, kule kwake.
Sasa hiyo unauliza kifo time mzee baba.
Sasa tunamwachaje?
Yeye unauliza kifo. Yaani Mazembe kama umesikia Mazembe.
Au unauliza bahari iko wapi wakati iko Dar es Salaam?
Yaani Mazembe na Yanga kama Israeli mtwalo na kifo. Yaani lazima afe. Yaani Mazembe lazima tumdunde. Tunamdunda hapa, tunamdunda na kwake. Yaani yule lazima tumdunde kwa sababu kitu kimoja. Alimdunda hapa Zuena FC hapa msimu uliopita goli 1-0. Umeelewa? Lazima tumshughulikie kwa sikiliza basi, sio mechi ya
Mechi ya kirafiki.
Wana striker anaitwa Beleke katolewa kwa mkopo.
kirafiki. Amemfunga pale Zuena. Kama amemfunga Zuena maana yake ni nini?
Mazembe wana mchezaji mzuri katolewa kwa mkopo.
Unataka kufahamu. Nchi mwaka 35 Yanga ndio kwa ni king. Mwaka 36 Simba ilikuwa inaitwa Queens kama hujui wewe. Mwaka 47 ilikuwa hapo inaitwa Eagles. Mwaka 56 ilikuwa Sunderland. Mwaka 77 ndio ilikuwa inaitwa Simba Sports Club. Kwa maana yake king katika nchi ni Yanga. Ile maana yake ni queen. Kama queen anapigwa lazima nichukue hapa niende pale Kongo nikamshughulikie. Au amempiga queen katika nchi hii, mimi ni king katika nchi hii, unasema aje? Kwa lazima niingilie ugomvi wake, lazima niununue. Kwa waambie relax. Ugomvi na Mazembe mimi nanunua na mdunda hapa na kule. Hii inaonekana katika nchi peke yangu ni mfalme wa bara. Hii ndo Yanga mzee baba, Yanga ya peponi. Yanga mchaka mchaka chinja, chaka chaka chinja.
Nikuulize jana, angalia. Jana Simba ameweka goli moja.
Unasema ngoja
Eti Simba ameweka goli
Na wana machawa.
ngoja ngoja.
moja, Makola ameweka goli moja, amefurahia. Eti ile Chama ni nani? Goli moja, goli moja na shabikia kati Yanga tumewapa goli 2-0.
Sasa umesikia mami? Jana pacha goli moja. Wamepiga goli moja na jamaa amesazisha, refa akawabeba. Timu leo ni bovu.
Anasema hamna timu nzuri kama Yanga, sio Tanzania, dunia nzima.